Katika ile hali yake ama jinsi vile wao hufanya kazi wanaweza kuwapatia ama kuipatia familia hiyo haki yao. Mheshimiwa, labda nikikuuliza tu swali kulingana na wabunge. Je, wabunge wetu tukiwaangalia usalama wao haswa na labda tukiangalia kifo hicho tukirejelea cha Mheshimiwa Mwanawe, usalama wao tuseme labda uko hatarini ama tunaweza kusema nini? Maanake ni vibaya sana mheshimiwa, labda mbunge kupoteza uhai katika njia ile, mheshimiwa akipoteza uhai wake.
Si kwamba tu wabunge peke yao, hii inaenda kutoka rais kule juu kuja hapa hadi sisi wenye tunatafuta kiti ya MCA, hadi wale vijana wenye wanajitosa kwa ulingo wa kisiasa. Usalama wao kwa kweli Kenya haijakuwa sawa, na hilo ni jambo ambalo tunafaa kulijadili hata pale kwa county assembly, tunafaa kuijadili kwa National Assembly, tunafaa kuijadili pale kwa Senate, ili to come up na a way of protecting our youth. You know, the leaders are the influencers of decisions and they must be protected at all costs. Every leader mwenye ako pale, the government needs to come up with a way ya kuwapea security yao ikuwe very tight and the security be professional. Like though ukizingatia hapa security, we can't say that the security were not professional, but it was an impromptu incident. Something like that we don't need to see it in our country, and we condemn it on the highest level.
Bila shaka kumbuka, si maoni ya Melissa TV jinsi vile mheshimiwa anasema kwamba labda ilikuwa impromptu, na tunaelewa kwamba labda usalama ulikuwa tepetevu kidogo, labda ndio mheshimiwa akaweza kupoteza uhai, lakini tunaomba Mungu na tunaomba kwamba serikali ikaweza kufanya yoyote ambayo itafanya ili kuhakikisha kwamba familia imeweza kupata haki. Kumbuka ni katika Melissa TV na leo hii tumetembelewa na Mheshimiwa Dennis ambaye anataka kuwania kiti katika eneo la wadi ama eneo wakilishi wadi la Imara Daima. Mheshimiwa, labda tukiruka kwa masuala ya kaunti, nikakuulize swali moja, manake jiji la Nairobi ndilo jiji kuu la nchi yetu ya Kenya. Je, mheshimiwa, unaonaje uongozi wa jiji la Nairobi haswa ikizingatiwa kwamba Mheshimiwa Sakaja ndiye yuko kwenye uongozi huo?
Let me say frankly that uongozi wa Nairobi imekuwa na difference of opinion. And on my side, I can say that the leadership of Nairobi is incompetent. The leadership above, I don't want to say that the governor is incompetent, but the leadership structure of Nairobi needs to be changed. We have seen some things like development is not coming to watu wa mashinani, inaenda tu pale zenye tunaona ishajengwa tayari. And those are the things that we need to look into. We don't want to say that our governor is not doing the work, but I know the people who are surrounded the development of the areas ndio inafanya uongozi wa Nairobi ikuwe mbaya.
Anasema wale ambao kidogo labda wanakaa karibu sana na Mheshimiwa Sakaja ndio wanaofanya uongozi wa Nairobi uwe mbaya. Na Mheshimiwa Sakaja, sasa itabidi umeangalia sana hasa wale wanakaa karibu na wewe, ndipo ukaweze kuangalia eneo hili la Nairobi linakaa namna gani. Na mheshimiwa, ukiangalia haswa jinsi vile Mheshimiwa Sakaja amefanya kazi kutoka alipoingia ofisi mpaka sasa hivi, je, kuna kitu cha kujivunia Wakenya ama wale wanaoishi Nairobi wanasema kwamba hiki ndicho Mheshimiwa ametufanyia?
Mheshimiwa amefanya kazi, hatuwezi sema hajafanya kazi. Kama hajafanya kazi pia tungekuwa tunasema hajafanya. Iko hapa na watu wengi wanajivunia pale mambo ya barabara hapa, tumeona amezirekebisha rekebisha Mombasa Road nini, hizo barabara zote tulikuwa tunaona potholes zilikuwa zimejaa kwa barabara. Siku hizi naona wakubwa wakitembea hapo, naona kidogo magari zao ziko sawa. Mambo ya hospitali pia nimeona amefanya kazi kidogo, lakini kuna mahali pengine pia tunaweza sema bwana gavana hajafanya kazi kama the drainage in Nairobi is not working. And you know Nairobi is the epitome of development in Kenya, and that is the place that we need to look into very, very keenly. So I'm urging the governor, ile mahali hajafanya kazi, here he still has time, we still have 2 years to come. Let him work, let us give him time to work, and we know atarekebisha Nairobi in the next coming 2 years. So hapo ndio tutatoa report tuseme governor, hapa na hapa tulikuambia ufanye kazi au kufanya, na hapa na hapa hukufanya kazi. Tena tukikuja kwa mambo ya youth, tumeona development amekuwa akileta kwa youth. Tumeona hapo ambaye hospitali, tumeona hapa ameleta barabara, but we need to improve on the infrastructure. Money is the main thing. That's why tumemtoka hapa chini, pressure pia isikuwe na watu To look at the development of Nairobi County going to some